Yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Muigizaji kutokea kwenye tasnia ya Bongo Movie nchini Tanzania, Shamsa Ford, tokea aolewe na mume wake Chid Mapenzi, ni watu ambao wamekuwa hawaonekani pamoja mara kwa mara. Ni kitu gani ambacho kinawafanya wawili hao wasionekane mara kwa mara wakiwa pamoja? Tunaye Shamsa Ford pamoja na mume wake Chid Mapenzi kwenye exclusive interview na Ayo TV, na wameelezea kuhusiana na hilo. Wasikilize.
Si kwamba sipendi, it's because tumeoana watu ambao tuna interest tofauti. Like mi mume wangu ni mtu ambaye huwa hapendi kutoka, hata hapa kuja hapa tu nimemlazimisha. Ni mtu ambaye anapenda kukaa ndani kuangalia movie. Mi ni mtu ambaye napenda nikae na friends to enjoy, to have fun. So we are different people, lakini si kwamba sipendi. Kabla ya kuwa na mimi alikuwa ni mwanaume ambaye yuko free, free kuhojiwa, kuongea lolote analojisikia, free kuwa na mtu yote anayejisikia, free ya kuwa na maisha yeye anayojisikia. Lakini tangu alivyonioa mimi ni mwanaume ambaye anajua si maisha yake peke yake, ni maisha ya watu wawili. Kwa hakika akiojiwa anaongelea maisha ya Shamsa na yeye, si yeye peke yake. So ni mtu ambaye ameamua kuwa kwamba like saizi nimeoa, nimeacha mashikaji, nimeacha magenge pembeni, maskani pembeni, mimi na mke wangu inatosha, that's it. So ni mtu ambaye amechagua maisha hiyo. Kwa hiyo sio kwamba it's like amefulia si kitu gani, amna, kabadilisha style ya maisha.
Okay. Edwin, kuna tattoo naiona hapa, hebu njoo na kamera yako. Hii tattoo, ehe. Kwa nini umechora Kichina sijui Kijapani?
Ina maana tattoo ina maana.
Maana yake nini?
Hii maana yake ni I love you mama, nampenda mama, na hii hapa pia I love you baba.
Okay.
Kama unajua Kichina unaweza ukasoma.
Kwa nini sio I love you Shamsa?
Sasa hizi si nimechora before kipindi sijaoa.
Na hivi kwa nini usimchore sasa Shamsa?
Sitaki kuongeza.
Hizi ni tattoo ambazo nimemkuta nazo Rashidi na nimempongeza. Angekuwa amemchora mwanamke ningemwona mjinga, kwa sababu mimi katika maisha yangu si kumchora mwanaume, hata mtoto wangu nilomzaa si kumchora. You understand?
Na Chidi hautamchora?
Lakini kwa sababu siwezi kumchora and I will never do that. Kwa sababu mimi nampenda moyoni, sio michoro. Yaani sitomchora Chidi Mapenzi tattoo. Never. Mimi siamini mapenzi ya tattoo, naamini mapenzi ya moyoni. Naamini mume wangu mimi ananipenda hata sipomchora, mimi nisipomchora mimi nampenda. Nikiamua kuchora nitachora malaika atakayeniingiza peponi. Lakini so mtoto si mume si mama si mtu yote, sitochora tattoo in my whole life.
Amekukana, wewe utamchora tattoo?
Amna, mimi mwenyewe najutia hizi tattoo kuzichora.
Kwa nini usingeandika Kiingereza au Kiswahili umeandika Kichina?
Kwa sababu mimi muda mwingi sana kwa niko China, alafu ndo sehemu yangu ambayo napatia riziki, ndo sehemu yangu ambayo nimezoea, alafu pia mimi najua Kichina. Kwa hiyo nikaamua bora niandike Kichina.
Okay.
Umeona?
Okay, na hayo ni majibu ya wanandoa wawili ambao ni Shamsa Ford na Chid Mapenzi. Kwa exclusive interviews kama hizi, iache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.